Wanahabari na vijana wenye ushawishi na ufuasi mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kaunti ya Tana River wamepokea mafunzo kutoka shirika la Search for Common Ground ili kuwawezesha kuwa na mchango chanya mitandaoni taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu. Dominic Mwambui, ambaye ni afisa wa mawasiliano katika shirika hilo, amebaini kuwa mafunzo hayo ni chini ya mradi ya Uchaguzi Bila Balaa, yatawasaidia walengwa katika kueneza ujumbe za amani na kuwazuia kusambaza habari potovu mitandaoni.
Kwa siku tatu tumekuwa katika kaunti ya Tana River tukiweza kuwajenga wanahabari na pia vile vile wale ambao wako na ufuasi katika mitandao ya kijamii kuweza kuwafundisha kuhusiana na hate speech na pia vile vile jinsi gani wanaweza kuepuka na ule mtego ambao katika lugha ya kimombo tunaita information disorder, ambapo pale tunaangalia jinsi pia habari za kupotosha, habari za jumbe hizi za chuki ambazo huwa zinaenea kipindi hiki cha uchaguzi, ili wao wanapofanya ile coverage yao ama wanapotafuta zile habari kipindi hiki cha uchaguzi wawe makini, na pia vile vile habari wanazoeneza ziwe ni habari ambazo zinaunganisha pamoja jamii kuliko kuigawanya jamii kutokana na kile ambacho wanakipeleka pale nje kama habari. Na ni kwa nini tunafanya hivi? Tumeona kwamba kule nyuma, wakati kumekuwa na vurugu baada ya uchaguzi, imekuwa sana sana pia ni kutokana na hizi jumbe ama hizi habari ambazo zinapeperushwa. Hivyo basi kuna haja sisi kama Search for Common Ground tuweze kuhamasisha jamii ili nayo iweze kuwa katika hali nzuri kipindi hiki cha uchaguzi. Na tunafanya hivi chini ya ufadhili wa European Union katika mradi ambao unafahamika kama Uchaguzi Bila Balaa. Na mradi huu utakuwa unaelekea kwa muda wa miezi kama 18 hivi, ambapo ndani ya ule mradi tunajaribu kuihamasisha jamii kuweza kugeukia zile hatua ambazo walikuwa wakizichukua kitambo. Kukianguka mzozo tayari unaona watu wanachukua silaha, wanaanza pengine kutafuta suluhu kupitia vita. Sasa sisi tunawahimiza kwamba kuna njia zingine ambazo ni za amani ambazo mnaweza kuzitumia ili kuweza kutatua hii mizozo ambayo tuko nayo katika jamii. Na tunapotumia hizi njia ambazo sio za vurugu kuweza kuleta utatuzi katika yale masuala ambayo yanatukumba kama changamoto kipindi hiki cha uchaguzi, tutazidi kulinda ile amani ambayo tuko nayo. Kando na hilo pia vile vile tunahakikisha kwamba hivi vyombo vya habari, iwe ni traditional media ambapo tunazungumzia redio, televisheni, na pia vile vile kama ni digital media, iwe kwa mfano ni wale social media influencers, pia nao wanapeana habari ambazo ni za kweli, habari ambazo zitakuwa pia zinaileta jamii pamoja kuliko kuigawanya. Kwa hivyo hilo ndio jambo kuu ambalo tunafanya katika mradi huu wa Uchaguzi Bila Balaa.
Miongoni mwa vijana hao ni mcheza santuri Migra Nyanyu almaarufu DJ Migi, ambaye anasema kuwa atatumia mafunzo hayo kwenye kazi zake za uDJ kuhamasisha vijana wenzake umuhimu wa amani.
Tumekuwa kwa training, na hii training sana sana ilikuwa ina focus na issue ya media influencers. Mimi kama mimi imenisaidia because mimi ni model, role model wa watu wengi wananifuatilia na influence watu wengi. Kitu ya kwanza yenye nimelearn ni about control media, especially concerning issue na peace. Na kuna vitu vingi yenye sikuwa najua, issue ya kuwa biasness, issue ya kudeal na media, but leo nimetoka hapa nimelearn a lot na nashukuru tu sana. Haya mafundisho yenye nimesoma kwa huu muda wa hizi siku tatu nitayatumia. Kitu ya kwanza, jinsi ya kuelimisha wenye hawakuwa wanajua kama mimi, wale watu walikuwa wananifuatilia, niwaelimishe pia umuhimu wa amani, zile vitu zenye huwa zinachangia ukosefu wa amani, sababu pia nililearn kuna mambo madogo yenye huwa tunayapuuza lakini ni muhimu sana kwa amani.
Dennis Maithia, Kurunzi Ya Tana TV, Tana River.